Watu warembo kama hawafai kuachiliwa. Si ndio?
Aki, stop it.
Ni kifua.
Usinishike.
Alafu huyu anakuja.
Na acha nikwambie, mimi sichezi yangu unasikia?
Sawa.
Kama ni wewe ni wewe.
Babu, heshima yetu bana. Kutoka kumkitoka hapa kidogo sasa tena wakuja kunizoea.
Wacha kuongea kama kipofu ama kitu.
Ah, wewe wacha.
Kofi. Ugeuke hivyo.
Ah bwana. Mbona imefika mbali?
Nafanya hivi. Mi hata usinitafute. Sawa?
Ah, sikiza bwana.
Ishia msee, ishia.
Sawa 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 sawa. Cheki.
Halo? Ya. Nilikuwa nimekupigia, nilikuwa nimepata missed call yako. Okay. Ya, kuna account number nimeweka hapo kwa nini? Kwa hiyo karatasi uko nayo hapo kwako. Unaweza tuma hizo do hapo. Eh, sawa, ukiweka silikuwa 56,000. Sawa, unaweza lipa hiyo, haina shida. Sawa sawa. Eh, hiyo haina shida. Ah, niwekee tu niko sawa. Eh,
Bosi,
okay.
bosi.
Sawa sawa, tutaongea. Sawa. Kijana vipi?
Yeah, safi.
Yes.
Nimekuona bwana.
Okay.
Eh, unajua jana nilikuwa na si ulikuwa pamoja na mjomba.
Unasemaje? Jana nilikuona wapi?
Si tulikuwa na mjomba huko kwenye nyumbani.
Mi tangu lini nikatembea na mikori nakaa kama wewe?
Hapana, mimi sio mkora. Si mimi ni kijana wa mjomba, si unajua nilipowakuta mlipokuwa mnapiga stori.
Okay.
Eh, mimi naitwa Harmonize.
Unaitwa nani? Oh, nimekukumbuka.
Eh, ndio huyo.
Oh, nimekukumbuka.
Eh,
Ni wewe ulikuwa unasema kazi unaweza ni kukula tu na kulala.
hapana.
Eh.
Mimi nilisema hivyo juu mjomba alisema, yaani wewe unapiga stori naye za hivyo za uongo.
Mm. Eh. Lakini hata kama tunajuana, unajua hufai kuniona popote umeniona na ni unashinda ukiniita ya mjua sijui boss sijui nini.
Mm. Ah,
Kujuana na wewe haikuwa inamaanisha kila saa ukipita unaniita, umbwa zikipita zinaboeka, sijui nini. Haikuwa inafaa hivyo.
kwa hilo basi samahani bosi.
Okay.
Unajua nimekuona kama ni rafiki yake mjomba, ikabidi basi nikusalimie.
Eh. Hey, mi ni rafiki yake mjomba, lakini mi sio rafiki yako.
Sawa, najua, lakini unajua ulikuwa umeniahidi kuwa unaenda confirm kuwa unaweza nipa kazi, ndo nilikuwa nafuatilia yani.
Lakini unajua mimi si kuona kazi yenye naweza fanya.
Hmm?
Mi niko na kampuni, mi niko na agents, mi niko na nyumba kwangu, niko na kazi ya nyumba, kufua, kufanya nini.
Ndio.
Lakini wewe nilipokuuliza kazi unaweza fanya, ulisema only to eat and sleep.
Hapana, hiyo ni mjomba tu alisema niseme hivyo. Mimi kazi yoyote kabisa naweza fanya.
Yaani unataka kuniambia kichwa yako kubwa hivi na kontroliwa na mjomba?
Mjomba ndio alikuwa amesema hivyo kabisa.
We bwana, isipokuwa ni nywele na kunyonya, uko sawa, kimwili uko nacho. Mi sijui mbona unasema hai.
Sasa ni mjomba tu alikuwa amesema hivyo, yani kiukweli mimi nataka kazi, unajua. Yani hapa mjomba wewe mwenyewe usimuone hivyo ananitesa.
Mm.
Ananitesa kabisa.
Mjomba wako anakutesa?
Eh,
Na sijana nilikuwa naona mkicheka.
yani tu kucheka tukiwa pamoja.
Ama anakutesa kwa sababu ya kutuma kupika uji ya umbwa?
Imagine aliniambia niende kupiga uji ya umbwa kabisa.
Eh.
Eh,
Aya. So,
mm,
Hiyo mateso yako na mjomba mimi sielewi. Na kwa sababu lakini unajua vijana wa siku hizi pia nyinyi mnakuanga na vichwa mbaya. Eh?
Sio vichwa mbaya, unajua bosi, mjomba mimi unajua nilivyokuambia nina mateso unielewe kwa sababu nilikuwa na demu ninaye mdate. Huyo demu alikuwa mrembo sana kabisa.
Sasa wewe mtu hauna kazi, mtu hauna akili, unadetije msichana? Ulikuwa unamdate umpeleke wapi? Umfanyie nini?
Si mambo ya vijana unayajua bosi. Alafu nilivyokuwa na mdate alikuwa mrembo, tuliongea vizuri, nikampa hata pesa. Nilivyo pesa kwa mjengo.
Pesa ulikuwa umetoa wapi na huna kazi? Wewe ni maskini na nini? Unatoaje pesa ya kupea? Yaani unawezaje pea msichana pesa? Hapo ndo vijana mnapoteleanga kwa sababu wewe uko na shida, uko na shida, ukitembea shida umebeba, ukilala shida uko nazo mingi.
Unajua
Eh?
Wenyewe penyewe kabisa.
Mwenyewe wewe mwenyewe unakaa shida. Alafu unakuja unaenda kutoa pesa, unapea msichana aje pesa shule?
Unajua huyo demu ni mrembo sana kabisa. Ilibidi tu nitoe kwa sababu nilikuwa nimempenda na nilikuwa nimemwona ni mrembo sana.
Kwa hivyo tuseme wewe ulikuwa unamnunua.
Sio kumnunua, kumuonyesha yani mapenzi ninayompenda.
Vijana mtanionyesha maneno eh?
Alafu nilivyompa pesa hiyo akaenda nayo, lakini tulikuwa tunapendana. So ikitokea siku moja nikawa naenda kwa mjengo na nilikuwa nasukuma wheelbarrow yangu ya kila siku. Alafu akanikuta nasukuma hiyo wheelbarrow nilikuwa nimemwambia naendesha. Akasema kumbe ulikuwa unaendesha wheelbarrow sio hata gari. Nikasema mimi sio dereva, mimi naendesha wheelbarrow huku nikienda kutafuta kazi ya mjengo.
Okay.
Alafu alivyoona hivyo akasema sikutaki kabisa kwa sababu sikuwa najua wewe kama unafanya hiyo kazi ya mjengo.
Si unaona hakuna msichana anaweza penda mtu maskini. Na naacha nikuambie hii. Okay, si kuwa nichukue hii muda yote nikiongea na wewe, unajua mimi sipendangi yani kuongea na watu hivi hivi.
Ndio, ndio.
Unaona? Kwa sababu unaona mimi si rika yako. Si unaona?
Najua boss, ndio maana
Lakini hii ni advice nakupea bure. Ukiona msichana anatembea kwa njia ameng'ara, ni mrembo, jua kuna someone behind that.
ndio, ndio.
Si ati amejing'arisha. Sasa wewe unakuja na wheelbarrow zako na mjengo sijui nini. Hiyo pesa ya mjengo 300 sijui mnapewa 300 200, haiwezi maintain msichana.
Sasa ndio maana najuta kabisa.
Okay, unanipotezea muda. Ulikuwa unataka kusema nini? Kuna kazi mingi nafaa kwenda.
Ha, unajua
Hebu kidogo kidogo nichukue simu. Hello? Oh, umetuma? Wacha ni confirm, let me confirm. Oh, sawa sawa, nimeona. Thank you. Sawa.
alafu leo cha ajabu huyo mjomba ikawa tumekosana na hiyo demu kwa sababu aliona naendesha wheelbarrow, ikabidi aniache kwa sababu alichokuwa nakitegemea kutoka kwangu ni tofauti na alichokiona.
Of course alikuwa anataka pesa.
Akaona tu mimi sio lika yake kabisa, akaniacha. Alivyoniacha,
Kijana, we ni ngumu kupendwa, sura yako ngumu, maisha yako ngumu, kila kitu ngumu, nywele ngumu. Hakuna kitu rahisi kwako. Yaani maisha yako ngumu mwenyewe. He, si unaona?
lakini nina imani utanisaidia ukinipa kazi.
Sasa we nilikuuliza kazi unaweza, ukaniambia unaweza kula na kulala. Shwari, kwangu mimi siwezi leta. Si ati nilikosa watu wa kula.
Ndio, ndio, ndio,
Chakula niko nayo kwa wingi. Eh? Lakini huwezi kuja kwangu kula. Kwangu kuna kazi mingi za kufanya.
ndio, ndio,
Sawa sawa. We fanya hivi kwa sababu niko na kazi mingi nafaa kufanya.
ndio,
Uliniambia naitwa Harmonize. We fanya hivi.
ndio.
Wacha nitakutafuta tuongee. Sawa sawa.
Asante, nimeshukuru sana.
Hii story yako na mjomba sijui wasichana, we wachana mambo na wasichana, we bado hujafika.
Ndio,
Tafuta pesa. Ukifika rika kama hii yetu at least ukuwe na tupesa kwa account, ukuwe na gari kama tano kwa barabara, ukuwe na nyumba.
ndio, ndio, ndio.
Hey, una nini sasa unatafuta msichana?
Alafu sawa, asante, nimekuelewa boss.
Okay? Hapo umenielewa? Na nisiwaisikie maneno ya wasichana kwa sababu ukifika kwangu kijana, mambo ya wasichana uweke chini.
Ndio, ndio. Nitafuata utakavyoniamrisha.
Sasa msichana alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Kanais.
Nice. What do you mean?
Kanais.
Ati?
Alikuwa anaitwa Kanais. Kwani unamjua?
Alikuwa anaishi wapi?
Si kwenye hiyo ploti tu nilikuona ulikuwa pamoja na mjomba. Nilishangaa kuwaona huyu Kanais sasa alikuwa anaishi hapa.
Na huyu bosi mbona anatokea hapa sasa ni kwa nini? Nika nice.
Unataka kuniambia wewe ulikuwa hii story yote umekuwa unazungumzia Kanais?
Eh. Ndo demu ambayo nilikuwa nimempenda.
Sasa unataka kuniambia huyo Kanais sasa ndio mjomba alichukua wanapendana?
Eh, ndo huyo.
Kanais anapendana na mjomba.
Eh, na mjomba.
Huyu mmoja niliona jana wa kipara na nywele mbaya mbaya.
Eh. Si ndo huyo sasa?
Wacha kunionyesha hizo meno zako, toka hapa. Na nisiwahi kuona mbele yangu.
Sawa basi.
Toka hapa, enda. Kasia wewe. Una venye nakamuone ati sister yangu. Wewe ni aje? Eh. Ya ndio nafika home. Ulikuwa unataka aje? Eh. Nimechoka lakini ya unaweza kama ndio. Kwani ulikuwa unataka aje? So unakuja na mjomba wako ama unakuja peke yako? Haina shida basi we kuja, unaona ukifika hapo kuna hiyo gate yenye tulipatana ile siku ingine. Unaweza kama tuone venye tutafanya. Yeah. Ukifika tu utaambia soja unaenda kwa Jonte. Eh. Sawa sawa. Haya, asante. Utanipata tu home. So kijana, hapa ndio home.
Ndio.
Hii ndio nyumba yangu nilikuambia. Wewe utakuwa unalala kwa hiyo room iko hapo. Okay?
Eh, hapo.
So sis, huyu kijana anaitwa Harmonize.
Eh?
Huyu kijana tulipatana kirandaranda huku mtaa, mambo mingi karia sana, akasema hana kazi, hana nini. So nikasema nimlete huku. Sijamleta huku afanye vituko, wewe amekuja kusaidia kazi, okay?
Sikia.
She's my sister.
Oh, nimemuona.
Okay? Ile michezo yenu sitaki.
Ndio.
Umenielewa?
Nishakuelewa.
Ile michezo yako sitaki.
Ndio.
Hapo umekuja kufanya kazi
Ndio.
na kuangalia hii nyumba.
Ndio.
Hakuna kuleta wakora hapa.
Najua hilo.
Nisiwahi kupata na mtu hapa.
Ni sawa, nitafanya hivyo.
Nikikupata na mtu hapa, utaenda kwa mama yako.
Ndio.
Tumeelewana?
Tumeelewana.
So sis, huyu utamuonyesha kazi zote za hii nyumba, kila kitu yenye anafaa kufanya.
Ndio.
Huyu sister yangu nisiwahi akilalamika kwa kitu yote kwa hii nyumba.
Ndio.
Sawa sawa?
Okay.
Yeah. So na mimi ni utakuwa na make sure nguo zangu zimepigwa pasi vizuri, zimefuliwa on time, viatu na make sure zimefuliwa, hii nyumba imekuwa safi.
Ndio. Ndio.
Si unaona venye iko?
Ndio.
Hii ni kazi ya sister yangu.
Naiona kabisa.
So unaona venye iko sawa.
Ndio.
Nataka pia wewe ukue hivyo.
Eh. Sawa. Takuwa.
Kijana, tusiwahi pitana. Mimi nakuwa mbaya na pia nakuwa mzuri.
Ndio. Nitafanya vizuri.
Uliniomba jobu nikaku.
Ukanipa. Nimeshukuru sana kabisa kwa hiyo.
So kazi ndio umepata, contract umepata. So kwa hivyo sisi huyu kijana niliona kuna venye anaweza fanya kazi.
Ndio.
So that's why nimemleta akusaidie, na mshahara tutaongea.
Sawa kijana?
Ndio.
Anaitwa Harmonize. So huyu ni Maya.
Eh,
Mkuwe watu wazuri.
ndio.
Eh.
Huyu ndo tutakuwa tunasaidiana kufanya kazi.
Haya, sawa. We muonyeshe kazi anafaa kufanya huko.
Ndio. Ndio.
Sawa. Hapa ndo utaoshea vyombo.
Ndio.
Utaanza na hizi.
Ndio.
Hapa ni kwa kupikia.
Ndio.
Hapa ni spices tu. Yenye utashindwa si utaniuliza.
Ndio.
Alafu hapa ndo unatoa sufuria. Then hii gas ile ya kawaida.
Mm.
Unaona hii kadi unafaa kuweka kwa account.
Ndio. Eh.
So unaweka pesa alafu ndo tunaweka hapa.
Ndio.
Lakini with the time utajua hiyo.
Eh.
Tuna unaitwa kama msanii wa Tanzania.
Eh.
Ah, sawa.
Mimi naitwa msanii lakini
Tena huwa tuna dust viti.
hapo sawa kabisa.
Sawa.
Lakini hii utakuwa unanionyesha maana mimi mambo ya kutumia hizo gesi nilikuwa sijazoea.
Haina shida. Nitakuonyesha.
Ndio.
Kudust tu huku hizi nguo zinafaa kuwa pale.
Ndio. Ndio.
Eh.
Nitakuwa nafanya hivyo kabisa. Ndio.
Sawa, utaanza na vyombo ama?
Eh, si nimekuja kazi.
Sawa. Sawa, feel at home.
Ndio.
Haya.
Kumbe umesema vyombo ndio hivi.
Eh.
Oh, yaani sahihi kuviosha.
Mm.
Mbona nilikuwa nahitaji kazi sana kabisa.
Ah.
Sabuni mnakuwa mnaweka wapi? Eh.
Sabuni, angalia tu hapo.
Oh. Tena nimeiona kabisa.
Sasa unasikia mtu sasa nilikuwa nakwambia nakupeleka Malawi, twende huko.
Mm. Mm.
Unaelewa hiyo maisha?
Guy, for real.
Yeah.
Guy.
Si ndio?
Ah.
Eh, unajua watu warembo kama hawafai kuachiliwa.
Ah.
Si ndio?
Aki, stop it.
Walai.